Pacha, mambo vipi?
Kwema vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Namshukuru, karibu sana.
Pacha bwana, tumewashuhudia Young Africans wamepata ushindi mbele ya JKT na wamevuka katika hatua ya nusu fainali. Pengine nini unakiona kwa Young Africans? Mechi ya 28 kwenye kombe la CRDB Federation hawajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa.
Yanga ni ile ile, unaambiwa ogopa Yanga. Ogopa Yanga ambayo inaenda kujenga uwanja. Inakuwa ni Yanga bora kabisa. Brother, hebu ukweli watu waseme. Yanga ni bora. Unapoidodosha Yanga uwe na statistic. Hebu waambie mashabiki wote. Mashabiki wenzangu wa Simba leo tulitamani kuona Yanga anafanyaje? Anadondosha, anatoka kwenye CRDB. Of course kwenye playoff. Ilikuwa tuliombea, hata mimi mwenyewe niliomba Yanga afanyaje? Atoke, lakini sasa ubora wao, quality yao imetuziba midomo mashabiki wote ambao tuliombea mabaya, ameturudia wenyewe. Brother, unapoizungumzia Yanga kwa sasa hivi ni timu ambayo statistic inaongea. Of course ni timu bora. Unaposema Yanga imeshuka kiwango, anayeongoza ligi nani? Of course ni hawa hawa. Anaongoza kwenye assist nani? Ni bado Yanga. Na ndio maana nasema Yanga ukidodosha uwe na statistic, bado Yanga wana timu bora, bado Yanga wanaongoza ligi. Yeah.
Pacha bwana, dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wako?
Unaweza kuona Yanga ni ile ile. Yanga unapoeletea dharau hii inakuadhibu. Unaweza kuona kama leo Pacome Zouzoua Medician kabisa. Pacome anapokuwa kwenye kiwango chake anakuwa ni wa moto. Pacome katuziba midomo mashabiki wote tulombeza. Of course Pacome ni mchezaji bora. Unaweza kuona Pacome alichokifanya. Ameonyesha yeye ni nani. Pacome kaibeba Yanga leo kwa mgongoni. Pacome, wachezaji wote wa JKT of course kama wanne watano wamepata kadi kupitia yeye. Pacome hata mwangalie dribble, jinsi alivyokuwa na dribble mpira, jinsi alivyotoa pasi na imani ya sisi zote mbili katoa yeye. Pacome kaonyesha leo ni mchezaji wa namna gani. Hasa ndio tofauti wa Yanga na sisi na Simba unapoanzia hapa. Yanga wamtegemee mchezaji mmoja. Unaweza kuona walimwimba Alani Okello, leo Pacome kaibuka anafanya balaa lake. Kesho si ajabu Max Nzengeli, kesho kutwa Dube. Brother, hawa wana kwenye individual player wana wachezaji bora, hawategemee mchezaji mmoja mmoja. Sisi kwetu tunamtaja Chama. Of course ni mchezaji mzuri, lakini Chama. Lakini hao unaweza kuona Allan Okello, unaweza kumuona nani Pacome Zouzoua, kesho Dube, kesho kutwa Max Nzengeli. Brother, naposema kwamba hawa jamaa wana timu bora huwa na maana pana. Yeah.
Unasema una maana pana sana ukisema timu yao ni bora. Kwa upande wako leo Allan Okello alikuwa hana siku nzuri kiwanjani?
Of course wote tumeangalia mpira kwenye kweli, tuzungumze kweli. Allan Okello leo sio yule ambaye tulomwimba kwenye mechi mbili tatu. Lakini sasa mimi nawapa credit yao Yanga. Kwa nini? Mchezaji mmoja anapo drop, hapo ambapo achezi vizuri, anaibuka mwingine. Huyu Pacome leo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumwambia Pacome hajacheza vizuri. Of course Pacome leo na imani pengine leo anastahili kuwa MVP, man of the match, si ndio? Pacome kaibeba Yanga, brother. Wote tumeangalia mpira. Wachezaji wanne kama sio watano wa JKT wamepewa kadi za njano. Of course huyu Pacome ndio kasababisha. Pacome alikuwa anafanya anavyotaka, ana dribble kushoto kulia, Pacome anapiga so far ni Pacome Zouzoua, hebu tumtaje kwa heshima. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Kwa leo Pacome unamuona nyota wa mchezo.
Kabisa, kabisa. Man of the match kawa nani kwani? Sijajua kawa nani, lakini mimi binafsi ningempa Pacome. Pacome alistahili kuwa man of the match. Pacome kacheza vizuri. Pacome kaonyesha kiwango bora.
Pacha bwana, hatujamshuhudia leo Bakari Nondo Mwamnyeto katika substitution au katika mpango wa mchezo wa leo, lakini tumemshuhudia Djigui Diarra akiwa katika eneo la ulinzi. Taswira iliyokuwa imejengeka katika mchezo wa Dodoma Jiji, hawa ni sehemu ya wachezaji ambao walionekana kama wameikosesha Young Africans matokeo na mijadala ilikuwa ni mikubwa sana. Kwa mchezo wa leo umemshuhudia Djigui Diarra, pengine imejenga taswira gani kupitia mchezo huu?
Au unapoizungumzia kwanza Yanga, hebu tukubali kwamba Yanga hawataki mazoea. Yanga unapowazingua na wao wanakuzingua. Yanga wachekeshi, brother. Huyu bwana mdogo, yule bwana mdogo anaitwa nani yule? Edmund John. Huyu bwana alitunufaisha wana Simba. So far kwenye mechi ile ya Zanzibar alicheza alafu ya kitoto kwa nani? Kwa Chama. Na alafu kama ilikuwa ni nani huyu Ibrahim Bacca ama Pacome Zouzoua asingefanya utoto kama ule. Na ndio maana mpaka leo hii yule bwana mdogo hajacheza. Kwa nini? Yanga unapoletea dharau inaruka na wewe.
Vile vile hata kwa huyu nani huyu Bakari Nondo Mwamnyeto, of course amewakera wana Yanga. Of course Mwamnyeto ameukwepa mpira. Brother, nimeangalia leo kuna mpira mmoja ulipigwa, yule Ibrahim Bacca aliufuata chini na kichwa, alihatarisha hadi maisha yake. Lakini ingekuwa ni nani huyu Mwamnyeto angeupisha ule mpira. Na ndio maana nakwambia Yanga huwa unapoletea dharau wanaruka na wewe brother. Hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli. Hichi alichofanywa Mwamnyeto ili ajifunze. Atapopangwa siku nyingine ajue wana Yanga wataki dharau. Haiwezekani wewe center back upishe ukwepe mpira. Amwangalie yule Ibrahim Bacca kaufuata mpira chini kaenda kuokoa. Brother, Yanga wanapokupa nafasi tumikie.
Unaiona nafasi ya wekundu wa Msimbazi kuvuka katika hatua ya nusu fainali kesho dhidi ya TRA?
Kwanza tukiri tusimbeze TRA. Tukiri kwamba TRA sasa hivi ni timu ambayo imeimarika. So far imeweza kukaba lile pengo la nani? Pengo la Singida. Of course unapoizungumzia TRA ni timu kama sio namba 4 namba 5 kwenye NBC Premier League. Ni timu ambayo iliyoimarika. TRA ilimfunga Azam goli 4. Unapozungumzia Simba na Azam, so far kwenye statistic ama kwenye ubora wa wachezaji bado wana quality ambazo zinalingana. Kama ikiwa Azam kapigwa goli 4, sie hebu tuingie na tahadhari. So far wana wachezaji bora. Unaweza kumwangalia yule Chebwedo, wana mapaka sijui forward wao. So far bado wana wachezaji bora hawa, tusiwabeze, wataenda kutuadhibu. Unaambia mwenzako akinyolewa waweza kutia maji kabisa. Hawa TRA wana timu bora. Tukiingia kuto kuwaheshimu, wataenda kutuadhibu, wataenda kutuziba midomo.
Swala la uwanja wa Young Africans ya siku ya jana, kulikuwa kuna zoezi la utiaji wa saini kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa. We una imani kubwa pacha na ujenzi huo wa uwanja kama utafanyika?
Kwanza mimi nimestuka. Nimeona Yanga Afrika wanafanya jambo hili, nimestuka. Nikaona hili jambo wanafanyaga Barcelona ama Manchester City kwenye uwanja wa Etihad, ama ukienda Tottenham Hotspur uwanja wao bora ule. Brother, kama kweli Yanga watafanya haya mambo, ule uwanja tuliouona kwenye ramani, kama ni kweli brother, Yanga anaenda kuvunja rekodi ya Afrika. Na si ajabu hata mashindano ya CAF Champions League yakafanyika pale. Yanga inaenda kutuheshimisha. Si vibaya kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Unapomzungumzia GSM anaibeba Yanga mabegani. GSM angetaka angeweka asilimia 80 na 20 kama sisi. Na ndio maana nasema huyo kiongozi huyu ni bosi wao, anastahili apepewe kweli. Haongei sana brother. Unapoweka 50 kwa 50 manake nini? Wewe una tamaa. Huyu bosi apepewe, ameibeba Yanga mabegani. Unapomzungumzia GSM, hebu tukubali kwamba kaiheshimisha Yanga. Yeah.
Shukrani sana pacha.
Asante.